Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV, karibu sana katika chaneli yako hii pendwa ambayo inakupa trending stories, habari za kiburudani, michezo pamoja na kijamii. Ikiwa na wakati mwingine tumekutana hapa kuzipitia habari za kimichezo. Siku ya leo katika habari ambazo zimetrendi sana katika nchi yetu ya Tanzania ni juu ya mchezaji kutoka katika klabu moja wapo kubwa ya mpira wa miguu inayotambulika kama Young African. E bwana, huyu si mwingine ni mchezaji anatambulika kwa jina la Clement MZIZE, mchezaji ambaye anachezea nafasi ya ushambuliaji katika klabu hiyo. Ametrendi sana siku ya leo baada ya tukio lake zito la kubadilisha dini kutoka katika dini ya Ukristo kwenda kwenye dini ya Uislamu. E bwana, kwa sasa atakuwa anatambulika kwa jina la WARID MZIZE, akiwa anatekeleza jambo lake hilo kubwa la kusilimu kutoka katika dini yake ya awali ya Ukristo kuja katika dini ya Uislamu siku ya leo ya Alhamis tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2023 mbele ya kaimu shehe mkuu wa Dar es Salaam Alhad Omari, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mchezaji huyo MZIZE wa timu ya Young African ameweza kuwataarifu mashabiki zake pamoja na wote ambao wanamfuatilia katika peji zake za mitandao ya kijamii kuanzia siku ya leo kumtambua kama WARID MZIZE na sio tena Clement MZIZE, na kuwataka radhi kwa wote ambao watakerekwa. Ameweza kuachia ujumbe huu katika peji zake za mitandao ya kijamii. Hashtag Clement MZIZE 49. Hello marafiki zangu, na waomba ndugu zangu Waislamu mnipokee kwa mikono yote miwili. Nimeamua kwa moyo wa dhati bila kushawishiwa. Leo nimeamua kuwa Muislamu na leo nimeanza fungo langu la kwanza. Ndugu zangu, baada ya kuitwa Clement MZIZE, sasa nitakuwa naitwa WARID MZIZE. I'm sorry kwa makwazo yoyote kwa dini niliyotoka. Kuanzia sasa kurasa zangu za mitandao nitakuwa napatikana kama FB page W MZIZE 49, IG WARID MZIZE 49, TikTok WARID MZIZE 49. Ni mchezaji huyo kutokea klabu ya Young African anachezea nafasi ya ushambuliaji. Inasemekana pia mchezaji huyu wa Young African WARID MZIZE, ambaye ni jina lake jipya aliloingia nalo katika dini hii ya Uislamu baada ya kusilimu na kuliacha jina la Clement MZIZE ambalo ni la upande wa pili ya dini ya Kikristo. Inasemekana alishawahi mara kadhaa kuonekana na Shehe mkuu wa Dar es Salaam kujadili swala hili la kubadilisha dini, na hatimaye siku ya leo swala lake limefanikiwa rasmi. Mashaallah, WARID MZIZE, natumai Waislamu wote watakuwa wamekupokea. Karibu katika dini mpya. Ni mchezaji huyo kutokea klabu ya Young African anachezea nafasi ya ushambuliaji. E bana, mchezaji huyu tangu aingie katika klabu hii anaonekana hana muda mrefu sana, lakini kwa kuonekana ana kipaji kizuri ameweza kupata mafanikio makubwa katika klabu hii, na inasemekana pia ameweza kuangusha mjengo mkubwa ambao umekuwa kama historia kwake kutokana na juhudi zake katika klabu hiyo. E bana, tukutane tena hapa kuendelea kuzipitia habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo katika wakati mwingine. Usiache tu kuendelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya, na uendelee kupata habari kama hizi kila wakati zinazoendelea kudondoka hapa na kukufikia we uko uliko. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy kuangalia Manyuz TV kila wakati. See you next time.